Poa poa.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Dunda Boy.
Junior Boy.
Yeah.
Hebu tuambie kidogo shughuli hii ya sanaa, kwanza unatoka wapi na shughuli ya sanaa umeianza muda gani?
E bwana, sisi tunatoka Mbeya kama unavyotuona, asili hii inatoka Mbeya. Sisi tunapiga mtaa kwa mtaa hivyo, watu wanatusupport nini, wanatuchangia, mambo yanazidi kusonga mbele.
Hii kazi umeianza muda gani ya sanaa?
Kufika sasa hivi itakuwa ni miaka 5.
Miaka 5.
Yeah.
Hebu tuambie imekunufaisha kiasi gani?
Manufaiko niliyoyapata ni kwamba nimerekodi nini nyimbo, nimefahamika kwa Dunda ni nani kiufupi yani, lakini manufaa makubwa bado niko napambana, napambania kombe.
Hivi hivi mnapiga mtaani hivi hivi au huwa mnafanya kwa namna gani nyingine?
Ya, sisi huwa tunapiga mtaani kwenye kumbi za starehe, endapo tumebahatika tumeitwa kwenye majukwaa huko, tunaenda pia tuna perform. Ya.
Sawa, uko na mwanao pia hapa ndugu yangu, mambo vipi?
Freshi.
Unaitwa nani?
Naitwa Samueli.
Na wewe ni kama ubwana au wewe tofauti?
Ndo kama huyu bwana tuli penye yupo ndo na mimi nilivyo hivyo.
Una muda gani na wewe kwenye hii sanaa?
Kwa nini sana tulianza wote na blaza miaka 5 ndo hivyo tunakiwasha.
Kwa kiasi gani imekunufaisha hii sanaa mpaka hivi sasa? Unaweza kuzungumza kwa bwana, mimi sanaa yangu imeninufaisha kiasi.
Tumerekodi nyimbo, tumeshoot, kuna clip mtandaoni huko tusearch, tumejiposti sana huko. Kwa hiyo tunaendelea kupambana tu.
Vipi hali ya kipato?
Kipato anajalia tu Mwenyezi Mungu. Ndio.
Kwenye mtaa na kwenye kumbi, kupi ambako kwenu nyinyi mpaka sasa kunalipa kidogo?
Mtaani. Mtaani.
Mtaani maokoto yapo yani.
Yani mtaani tunapita pita ndo maana mtaani ndo tunawapata kwenye ukumbi ndo wanatuona mtaani yani. Ndio wakituona mtaani ndo tunawapa namba, ndo siku ikifika wanatupigia.
Sawa, hii changamoto gani ambazo unazipitia kwenye sanaa hii ambayo mnaifanya ninyi?
Changamoto ni nyingi sana.
Kwa mfano,
Unakuta mtu tu anakuita, afu ukishaenda pale yani anakudharau tu, anaongea kama anavyotaka yeye. Lakini sisi tunachukuliaga tu poa poa tu, yani tunachukulia tu kama wanavyotuona wenyewe, lakini sisi tunajua Mungu yupo na sisi tu.
inalipo ukikaa ukiangalia hivi unaona kabisa kwamba kuna namna ambavyo maisha yangu yanaelekea kutokana na hii sanaa.
Ndio.
Sawa, neno lako lolote pengine kwa wadau na Watanzania kuhusiana na hii sanaa ya aina yenu ambayo mnaifanya?
Sanaa hii na ni nzuri tu, yani wanapokea vizuri tu mtaani. Wanatukubali.
Sawa, brother, vipi unaweza ukatuambiaje, unaambia nini Watanzania kuhusiana na sanaa yenu ambayo wenyewe mnaifanya?
Sanaa yetu bwana ambayo tunaifanya, mimi nilikuwa naomba watu waendelee kutusupport wanavyotuona. Ya, wanatusupport kwa sababu tunafanya kitu kizuri pia, sisi wenyewe tunajikubali tunafanya kitu kizuri. Kwa hiyo nao wakipokee vizuri huko wanavyokiona.
Mbali na Iringa, pengine ni maeneo gani ya mikoa gani mingine ambayo mmeenda nje ya mkoa wenu wa nyumbani wa asili wa Mbeya?
Mikoa bwana, tumeenda Arusha, Manyara, tumetembea tembea sana Dar es Salaam. Ya. Japo sasa hivi ndo tuna safari ya kuelekea huko tena. Ya.
Kwa hiyo ndio mnapita mnaenda hivi.
Ndo tunapita si ni mtaa kwa mtaa mpaka tunafika sehemu husika.
Changamoto gani ambayo unaweza ushie kukutana nayo unasema da, hii inataka kukatisha tamaa?
Ni kweli kabisa mpaka sasa hivi tunavyoongea hivi. Yaani njia hii hapa tulikotoka kuna jamaa akatudharau sana yani. Katuita, alivyotuita ametuambia muziki bei gani, tumemtajia bei. Tulivyoanza kuimba akasema mimi sijapenda hiyo nyimbo yenu, sijapenda kabisa, kwanza mnaimba nyimbo za watu ambazo washaimba. Katutukana sana, sio vya kusema vingine, japo hivyo tukatutukana, katudharau pakubwa sana. Shanga mtu anakuita tu, yani unadharaulika, unaonekana yani kama uko tofauti sana.
Mnaweza kuimba hata kama hapa mnaweza mkaimba nyimbo za kutosha yani.
Sana tu. Tunaweza tukaimba.
Kwa hiyo tunaweza tukaona hapa.
Mnaweza mkaona wakati huu.
Bwana, hebu ngoja tuone kidogo kile ambacho wanakifanya wenyewe hapa.
Ukunda kwani mwelela, ukunda kwani mwelela, ukunda kwani mwelela, ukunda kwani mwelela, ahekani mwelela, ahekani mwelela. Okay. Acha nikwambie hizi hisia, mimi nakupenda sana Na nimekulizia wewe, bila mie mapenzi hakuna, na tutachopanda ndo tutachovuna. Okay, kiniona na nenepa ninavimba ni ya kaka mtu.
Bwana sawa, hawa mabwana wanaimba sanaa ambayo ni ya kitofauti sana na wasanii pengine wengine wengi ambao wamekuwa wakifanya, lakini wametueleza vitu vingi na takwenda pia kutazama namna ambavyo wanafanya kazi zao na sanaa yao wanavyoifanya, lakini pia nyimbo ambazo wanazimba na staili ambayo wao wanaifanya. Hii ni Travel TV, endelea kutufuatilia kufahamu mengi zaidi ambayo yanahusiana na kila ambacho kipo mtaani. Sasa kwa kuhitimisha tu kidogo, Una neno lolote labda kuhusiana na Watanzania na sanaa za asili?
Ya. Ndio neno ninalo jamani, muwe mnaendelea kutusapoti huko. Ukiingia TikTok unaandika Dunda Boy Simon, ukiingia YouTube unaandika Dunda Boy Simon unatupata huko. Endelea kusubscribe nini, tunasonga mbele hivyo. Asanteni sana. Na namba zetu pia tumependa
Una lolote?
Yeah, labda tuachie tu namba ya simu.
kuwaachia.
Okay. Sawa, twende kwenye namba hapo.
Namba ya simu ni 07 67 18 83 13.
Rudia vizuri.
Ya 07 65 18 83 13. Dunda Boy.
Kama una lolote na ungetamani basi kuliona ama kulifahamu, basi tuulize sisi na tutakufikisha kwa hawa mabwana na watakupatia kile ambacho wewe unatamani kukiona zaidi. Hii Travel TV, asante, endelea kutufuatilia.